Hivi, nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Maana yake ardhi ina masikio, na aliyesema sio mwanadamu, ni Mungu amesema. Nabii Yeremia, iambie nchi isikie nachokisema. Kwa hiyo kama ardhi ina masikio, maana yake chochote unachozungumza, hata kama hakuna mwanadamu anayekusikia, ardhi huwa inasikia, mbingu huwa zinasikia. That is number one. Cha pili, kama Biblia inasema Kaini ndugu yako yuko wapi? Kaini anasema mimi sio mlinzi, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Alafu Mungu anamwambia sauti ya damu ya ndugu yako ninaisikia inanililia kutoka kwenye kinywa cha ardhi iliyofunua kinywa chake. Maana yake wakati Kaini anamuua Abili, ardhi ilikuwa inashuhudia. So unajua kuna mtu anaweza akauawa na aliyeua anajua hakuna mtu yoyote anayemuona. So unajua kitu kile namna kinakuwepo, si ndio? Lakini nataka nikufundishe vitu ambavyo inawezekana mimi na wewe hata hatujui. Ardhi tuliojenga tunakaa miaka iliyopita kuna nini kiliwahi kufanyika hatujui. Inawezekana kuna vitu viovu vimefanyika nyumbani kwenye boma zetu tunazoishi tunafahamu, lakini inawezekana kuna vitu viliwahi kufanyika kwa siri, mimi na wewe hatujui, lakini ardhi huwa inajua. Kwa sababu ardhi huwa inaona, na kama ardhi huwa inashuhudia, na Biblia inasema kinywa cha ardhi kilifunuka kikaimeza damu au kikameza uhai wa mtumishi wa Mungu Abili. Maana yake pia ardhi huwa ina kinywa, inaongea. Kwa hiyo kuna mambo matatu. Ardhi ina macho, ndio maana inashuhudia. Mbili, ardhi ina kinywa, ndio maana inaongea. Tatu, ardhi ina masikio, ndio maana inasikia. Kwa hiyo ardhi inaweza kuwa shahidi wa jambo lolote linalofanyika wakati wowote.